Kusudi moja ni kujadiliana habari za maendeleo, kwa sababu hao walipeleka habari na taarifa, si ndio? Inaonekana kulikuwa na viongozi wa kina Petro kule ambao waliwaeleza sasa wale Petro, kwa sababu wamebobea katika imani, wakaanza kuja kuwashauri. Wakati mwingine mkutano wa jumuiya kuu ni mahali pa mafundisho. Tangu mwaka 92 tulipokuwa na uchaguzi tofauti, jumuiya yetu imerudi nyuma. Nikiri hivyo kwa sababu iliacha mafundisho, ikawa mkutano wa kujadili fedha. Mkutano wa kujadili tupataje fedha, tutafute njia gani, fedha ikawa ndio kipaumbele badala ya kazi ya Mungu, ndio jumuiya kuu ikaanza inadidimia. Lakini tangu mwanzo mahali pa jumuiya kuu ilikuwa watu wakikusanyika kutoka nchi nzima, wajumbe mbalimbali kutoka makanisani walikuja. Tulialika walimu maalum na mhubiri maalum ili watu wajifunze pamoja, watoke pale wakijua mambo ya kwenda kuwafundisha wengine. Kiangalia katika jedwali lako, jumuiya kuu, kanda, jumuiya ndogo, ingawa tumeongeza na vitu vingine ambavyo havipo katika mahusiano katika makanisa mengine duniani. Kusudi lao la kwanza ni kushirikiana na kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maoni yangu na kwa imani yangu, ikiwa tutakuwa na mkutano wa jumuiya kuu, ikiwa tutakuwa na mkutano wa jumuiya ndogo ambayo mtaunda ninyi baadaye, ikiwa tutakuwa na mkutano sijui wa jimbo au wa kanda ambao hauna mafundisho, tumejidanganya. Kwa sababu Wakristo wasiofika kujifunza, Wakristo wasiofika kutiwa moyo. Sasa Wakristo wanafika, wanatoka, kila mtu amemchukia mwenzake, huyo alinisema, huyo alisema mama fulani. Kwa hiyo tunatoka tumefarakana, badala ya kutoka kama jamaa moja na watu wenye nguvu kwa pamoja kumtumikia Mungu. Sababu ya pili, tunakutana ili kuunganisha nguvu zetu za uinjilisti. Unajua, hii ni mifano ya nje. Ninyi kuna watu ambao wanaanzisha makanisa mapya hapa, sivyo? Si ndio? Si mnapata pata chai chai na sukari sukari huko eh? Nafikiri ni kanisa moja linatoa hiyo pesa, watapata wapi? Sasa kwa sababu ni jumuiya ndogo, ile ni jumuiya ndogo, sio jumuiya kuu ambayo imeungana pamoja kuangalia kazi ya huko Ngara, tuwasaidie. Ingawa baadaye nitawaambia hii ni wajibu wetu, sio wajibu wa wale, lakini kwa sababu wanataka kututia moyo tujifunze sisi jumuiya ndogo ya Ngara tujue kwamba hii ni kazi yetu.